Matendo yako ndipo yatakapokupeleka. Kwenda huko, anataka kwenda huko, halafu anakwenda anaenda hivi, unashangaa anaenda hivi. Sikiliza, afu ukichanika utachanika msamba, halafu utajua unakotaka kwenda, uende huku uende huku. Yani dunia unataka, Mungu unataka, dunia unataka, Mungu unataka. Chagua moja. Kama Mungu basi ijulikane, kama dunia basi ijulikane. Usije ukabadanisha mambo yote mawili kwa wakati mmoja, halafu utadumbukia pabaya. Mungu atakuingilia kwenye uchaguzi wako. Ukichagua mabaya utalipwa mabaya, ukichagua mema utalipwa mema. Hatujaja hapa kukwambia waache uzinzi, hatujaja hapa kukwambia waache ulevi, hatujaja hapa kukwambia waache uongo, hatujaja hapa kukwambia waache unayofanya. Tumekuja kukwambia vuta sana sigara, tumekuja kukwambia zini sana, lakini utalipwa sawasawa na matendo.
Panda.
Full stop. Hapa Kisota kuna kabinti kanasema, yani mimi hapa Kisota, mimi ndio mimi. Sikiliza nikwambie, kanajipodoa kweli, kazuri kauso kweli, lakini sikiliza nikwambie, kametembea na vijana, yani kametembea na wababa,
Amepita nao.
kametembea na wale wababa wakati, kametembea na wazee, yani kila kona kametembea na watu, halafu kanatembea kanasema hivi, yani mimi hapa, mimi ndio topu, mimi ndio mimi. Kanatembea kanalembua, sijui wanatembeaje, kanatembea kamejipaka shedo, halafu kameweka yale makope, kana zinaitwa nini? Kopa, zinaitwa nini? Kope. Yani kameweka na zile kope kubwa, hata ukiangalia yani ukaona kama kachini kadogo kadogo, kanatembea kachini kadogo kadogo, kanatembea, kameweka kope, kameweka, halafu kametengeneza na vimaziwa, kametengeneza na mikalio, kinaona mikalio imekuja, kumbe mikalio ya dawa, kinatembea kinafanya hivi mikalio ya dawa. Sikiliza nikwambie, kanatembea hivyo, kana Kisota hapa, mimi ndio kanajivunia na tudawa ambapo alienda kwa mganga fulani akapewa. Kwa hiyo mwanaume hawasemi kitu kwake, kila siku akitafuta pesa anapeleka kwake. Sikiliza nikwambie, hayo unayoyafanya yana mwanzo na mwisho. Siku moja nimezunguka, nimepita, nimekuwa nimeenda pale feri. Wakati napita pale feri, kupita pale Songola pale, pembeni yangu nikaona wengi walikuwa wazuri kama wewe, lakini mwisho wa siku walilala. Wengi walikuwa warembo kama wewe, mwisho wa siku wakalala. Nikagundua ya kwamba kumbe mwanadamu anajivuna wakati sasa hivi kanapumua, anajivuna, kanajidai kenyewe, hakataki kubadilika kwa sababu kana pumzi. Kumbe siku moja akajua ya kwamba hiyo pumzi itaondoka, hata fika kipindi kamelala, utaona kana kwamba hakawezi hata kuinuka, hata uji tu watakuwa anakapatia. Lakini uliposema mpokee Yesu atakutaka, kalikataa, kalimkataa Yesu. Sikiliza nikwambie, fanya uchaguzi sasa, kabla nyakati mbaya hazijaja. Sisi tumekuja tu kukwambia fanya uchaguzi. Tumetumwa tu na Kristo, hatujaja kukushawishi ya kwamba umpokee Yesu. Uamuzi nao mwenyewe. Fanya uamuzi sasa, umpokee Yesu au uache. Lakini tunakupa ushauri ya kwamba ukimpokea Yesu umefanya uchaguzi sahihi, lakini ukiacha unajipalilia makaa ya moto mwenyewe, kwa sababu upo wakati utafika utamtaka huyo Yesu hata kama kwa machozi. Kumpokea sasa hivi kwa sababu nayo pumzi unavuta, lakini hata kwa machozi ipo siku moja utamtaka huyo. Unamjua Mungu? Je, siku unamjua Mungu?
Hapo.
Haleluya.
Hapo.
Mimi hapo sikwepeshaji, nasemaga ukweli. Wanasema wanamjua Mungu lakini zipo hazifungi. Kwa Mwajuma twende, kwa Samula twende, kwa Amina twende, kwa Joa sijui kwa nani twende. Twende. Unamjua Mungu kweli, unaingia msikitini kweli, unaingia kanisani kweli, lakini tatizo zipo hazifungi. Lakini ukimpa Yesu maisha yako, sikiliza nikwambie, Yesu atafunga zipu yako, utatembea ukimpendeza Mungu na maisha yako yatakuwa mazuri. Wadada wanamjua Mungu na mkiri Bwana, unaingia kanisani, unaenda na msikitini, lakini siketi haikai kiunoni. Siketi haikai kiunoni. Ikikutana na John siketi imeanguka, ikikutana na Juma siketi imeanguka, ikikutana na sijui na Sangulo sijui nani siketi imeanguka.
Funga sawa, alafu utatembea ukiwa unampendeza Bwana.
Haleluya.
Wengine wanadamu leo tunakufa na madini yetu, kusema mimi dini yangu ni hii, mimi dini yangu ni Mkristo, eti Mkristo, mimi MKKT, nitakufa na KKT yangu. Wengine Roma anasema mimi nitakufa na Roma yangu, yani hata waseme vipi siwezi kuhama Roma. Sikiliza, umeshika dini badala ya kumshika Yesu.
Amen.
Watu wamesema mimi ni Muislamu, nitakufa na Uislamu wangu, yani mtu anitoi hapa. Sikiliza, Yesu ana dini wewe.